Ngambo zote. Watu wako wanaingia haraka sana, wanaingia haraka sana, na wale wenye kusimama mlangoni wako wanaomba watu waingie haraka sana. Huyu mtu mmoja aliniambia, unaona hiki chombo? Mtoto alisema ndio, nakiona. Chombo hiki kiko karibu kufunga milango yake, inabakia nafasi ndogo tu. Lakini sikitiko, mtoto aliyoona, aliona wenye walisha keti wanatoka wanajitupa tena mdunia, na nafasi zao watu wengine wanakamata. Huyu mtoto alipoona hii, nikamweleza ni kanisa. Na kweli tunajua leo kanisa milango ni wazi. Kanisa la Yesu Kristo milango yake iko wazi. Sehemu wanaingia hapa, sehemu wanaingia pale, sehemu wanaingia pale, na wote watakutana ndani katika jengo moja. Haleluya! Litakapokuwa tayari kanisa, milango yake itafungwa, milango yake itafungwa. Roho Mtakatifu ataliinua wakati wa baragumu. Baragumu itakapolia, litainuliwa kutoka katika ulimwengu. Haleluya! Wale wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sisi walio hai tutabadilika, na kwa dakika tutamkuta Bwana hewa. Haleluya! Utaenda na nini? Utaenda na mayere gani? Utajifanya je? Wokovu ulio ndani na Roho Mtakatifu aliye ndani peke yake atatumika na wewe unakaa. Maana utakutaniwa shambani, utakutaniwa nyumbani, utakutaniwa darasani, utakutaniwa angani, katika ndege. Kila mara ninapokuwa angani ninaangalia, nasema siku moja tutapita hapa. Wakati tutakwenda mbingu tutapita. Tutapita kwa hii hali, tutaenda juu sana, tutaenda. Na ninaangalia, ninasema Yesu akifika leo, mimi naangalia pilote, naangalia huyu pilote, je, iko Mkristo au je? Maana kama Yesu anafika, ule pilote hatabakia kuongoza ndege. Kama Yesu anaita ule mwenye kuwa kuvalaya gari ni Mkristo, ataacha kile kigari anaenda. Ukawa mule uko mpagani, kinapinduka na wewe. Takuwa makiza mingi duniani siku hii, maana Wakristo wanakuwa wa kutosha, wanategemea Yesu na wanaongoza vyombo, wanatumika, wengine mabaharini, wengine katika ndege za juu sana, wako mule ndani. Lakini baragumu likilia, haleluya, wataacha vile vyombo, wataenda mbingu. Kweli wataenda mbingu. Tutamkuta Yesu hewani, wamalaika wakiimba kutupokea. Haleluya! Na mimi ninakuwa na furaha sana. Ninakumbuka nitakapokutana na Yesu nitampa mkono. Haleluya! Sijue kama atanipa mkono au atanisalimia tu hivi, lakini natumaini kwamba atanipa mkono kweli kabisa. Na nikiisha muona Yesu, ninaona wa malaika. Nikishaona wa malaika, natazama nyuma ya Yesu, nitaona kitu kingine. Nitaona mke wangu na watoto saba. Haleluya! Itakuwa furaha ya ajabu sana. Hivi ninakueleza ndugu Mkristo, tafuta baraka za Mungu. Kaa ndani ya kanisa litakalokwenda. Magumu haya ndio yaliyopata wenzetu waliokuwa Wakristo wakiingia katika uamsho kimwili, kimwili, kimwili. Ndio jambo ninataka nikwambie, usiingie katika uamsho kimwili. Umeanza na miaka na siku, uko tu hali moja, haubadiliki, hakuna mabadiliko. Na Yesu anataka nini? Anataka hali ya roho ibadilike. Kanisa la Mungu likishabatizwa na Roho Mtakatifu, mabadiliko ya ajabu, mabadiliko ya ajabu. Watumishi wanapumzika, wanaona kanisa linaanza kutembea vizuri. Wakristo wanatembea kwa umoja, kwa ushirika, kwa maombi, kwa kazi. Watumishi wanajaa furaha tele. Ni hii ilifanya mitume wanapata nguvu sana. Wakati waliona kanisa linaenda kwa umoja, kwa ushirika, mitume walikaa kuchunguza Biblia kila siku, kila saa, ni nini tutatoa leo, na walisikia ushirika wa Roho Mtakatifu. Mungu atubariki magharibi ya leo. Sina maneno mengi leo, tunataka kuingia katika maombi, na inataka nikuambie uingie katika kiroho, usiingie kimwili. Nilishaeleza mingi tena, uwe na kiu katika roho yako kubatizwa na Roho Mtakatifu, maana ni wajibu wako, maana ni ahadi yako. Usikae tu na ile ulipataka wakati uliokoka. Kweli ulipata Roho wa Mungu, maana wakati uliokoka Roho Mtakatifu alikutia muhuri, Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, anakuonyesha njia ya kwenda mbingu, anakuambia uko mtoto wa Mungu, lakini inahitajika kujazwa Roho. Haleluya! Ni hii neno la Mungu linatuambia tusilewe kwa mvinyo, maana mna ufisadi, bali tujazwe Roho. Tukishajazwa tutasemezana kwa zaburi, kwa nyimbo, kwa tenzi za rohoni, tukimtukuza Mungu. Leo ninataka kuona wale wenye walipata baraka za Mungu, walipata moto wa Mungu kwa juma hili. Leo ni siku ya tano, ile siku nne tumeisha pita, siku mbili tuliombea watu. Kama ulipata moto wa Mungu ndani ya roho yako kwa hizi siku mbili, ulibatizwa na Roho Mtakatifu, ulishasikia kweli Roho alifika ndani yako, usione haya, utasimama. Ninawaomba wale wote wenye walipata baraka kwa juma hili, kwa hili juma kwanza, wasimame. Msimame, msione haya. Ulisikia moto wa Mungu ndani ya roho yako, ulisikia baraka zimeshuka ndani yako, ulisikia nguvu zinaingia. Simama. Asante sana, asante sana. Sione mbali, ninaona hao wa karibu. Namshukuru Mungu kwa wale. Bon, sasa pamoja na hii tutatumika pamoja na ninyi, mtatumikia wenzetu kama vile tunavyoendelea kutumika, maana shabaha kanisa la Mungu lote lipate moto. Sijue kama wale wenye kutumika walishachoka, sifahamu, lakini mimi ninafurahia kutumika, maana wakati ninatumikia mwenzangu moto unashuka ndani yangu na unaingia ndani ya ndugu yangu. Haleluya! Mara nyingi nilitumika katika hali ya ugonjwa, nimerudia kuombea watu, nimeisha pona. Mara nyingi nilitumika katika hali ya udhaifu, nimerudi ninakuwa na nguvu. Haleluya! Hivi tunawaomba ninyi wenye kusimama muanze kwenda pembeni, jipange pembeni, na tunaomba wale wengine wote wenye watatumika wajipange pembeni. Tuanze mara moja. Utume roho yako juu yetu, mikono yako uinyoshe sasa, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa waponye kati yetu, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa waponye kati. Tupangane upesi, uwaamushe wale yote. Wale wataombewa waanze kufika, wapige magoti haraka. Wale wenye wataombewa waanze kupiga magoti na kufuata barabara. Mfanye haraka sana, saa zinakuwa kidogo. Kama unataka kuombewa, kubatizwa na Roho Mtakatifu, simama mara moja na upige magoti. Hapa kuna nafasi, barabarani kule kando kando kuna nafasi, mfike haraka. Uwaamushe wale yote.
Wanaweza kuweka hata kwa mstari
Mkae mstari, mkae mstari, hapana kusogea karibu na meza.
Hata uko ngambo
Sasa kule barabarani, kule barabarani,
unaweza kupiga magoti hata kwa uko ngambo.
kule barabarani, piga magoti kule barabarani. Mpige magoti kufuata ile barabara na kufuata barabara ile, kusudi wenye kuwatumikia wapate nafasi kuwawekea mikono. Tupige magoti kufuata barabara,
Bariki watu,
piga magoti kufuata ile barabara.
uamshe waliosinzia, walio
Ninaona watu wanaendelea kuteremka huku, piga magoti kufuata ile barabara.
E Bwana,
Wengine wapige magoti kufuata barabara. Ninyi wenyewe watatumikia watu wangali chini, msimame mara moja. Tuanze tuzingatie katika maombi, tukae katika maombi kabisa. Kama ungali chini mwenye utatumikia wenzako, kuna nini ungali unangoja? Ni nini ungali unangoja hata hujafika karibu na watu? Unasikia mashaka, ubakie. Kama unasikia mashaka, bakia chini. Lakini wale wenyewe wanasikia furaha ya kutumika na wangali hai kiroho, wafike mara moja na tuanze maombi. Ninawaomba wale wenye kusimama kule ngambo waanze kusogelea watu.
Wasogelee watu na waanze kazi yao. Ngambo zote mbili. Tuanze kazi. Tuanze kazi mara moja. Ninyi wenye kuombewa muombe, na wenye kuombewa, wenye kuwaombea wafike karibu waweke mikono. Wengine watembee hapa karibu. Tuendelee kuomba Mungu. Tuombe Mungu wote. E Bwana, nakusihi katika neema yako kubwa, kwa ajili ya pendo la ajabu tuliyopata kutoka kwako Bwana Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, Bwana wa kanisa ni wewe. Mbele ya uso wako tunaliweka kanisa, mbele ya uso wako tunaweka wote wanaopiga magoti. Unawaona kwa magharibi ya leo, unaona wanahitaji, wana mahitaji. E Baba, nakusihi magharibi ya leo, uweza wako ushuke juu yao, nguvu za Roho ziinuliwe juu yao. Haleluya! Baba, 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 nakusihi Baba, kwa neema yako kubwa, shusha zile nguvu, mito ya maji yaliyo hai ibubujike ndani ya mioyo yao, flame za moto zishuke ndani yao. Yesu Kristo Bwana. Haleluya! Baba, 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 mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu Kristo, wewe ndiwe Bwana wa kanisa. Tenda ulitakalo juu ya kanisa lako, maana unalipenda kanisa, ulilipenda tangu kabla ya kuweka misingi za ulimwengu. Uliliona kanisa lako, ulijitoa kwa ajili ya kanisa, uliacha enzi, uliacha mbingu, uliacha makao yako sababu ya kanisa, ulilinunua kwa damu yako. Yesu Kristo Bwana, ulivuvia kanisa. Rashabaragandara tuyararasikendo mirona ragandra tu primara samparana gude te marga roro sanara saktini roro saktini kura tiberegandara tu primara gandara sukara sitene orosa maraga rara narata paraga rakinura takara sitene goratu yebernara sabaragandura tukka ramara sitene go Tribistukana sitene gora tiberegandara tu orasha maragandura tukka. Haleluya, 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 haleluya. Ni mara sakiri marasa yaratu marasa kinigude te yarasura margandra tu trinoro sumragandra tu ripona rasitene gora tiberegandra tu ripona rasitene gandra tu karara sitene go itribistukana rasa baragandura tu. Haleluya. Marasa barana te mara inarata baragandura tukka rora sabarana te. Haleluya, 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 haleluya. Rosha maragandara tukka rora marasandra liguda te maraga rimanara takara sitene gora tiberegandara tu rinara sandra liguda te maragasu. Haleluya. Tenda maajabu Mungu, tenda makuu katika mioyo ya watu. Wewe ni Bwana, nyesha mvua ya mbingu katika mioyo yao, wasikie wamejaa, wasikie wamepata kitu kutoka kwako, pate kitu kutoka kwako. Mvua ya mbingu inyeshe, mvua ya mbingu juu yao, mvua ya mbingu juu ya kanisa, mvua ya mbingu juu ya watu wako, mvua ya mbingu juu yetu. Haleluya. Arashibernaarganduratu ramara siterego rosora maragandu tinara.
Tabaragandurati. Asimbre somrasakirigo. Haleluya. Haleluya. Baba.
Afahamu mapenzi yako, uone maisha yako moyoni mwake. Baba, nyoshe mkono wako mahali pote ambapo naomba moto wako Baba, mama wale ambao waliokuomba waingie mahali hapa. Nimejua yako Mungu Baba.
Hata nikiwa nawe
Wagonjwa yaponywe, wenye udhaifu wapate nguvu, ujasiri watie wote, wale wenye kusitasita wapate ujasiri na uhodari wa kutembea katika njia ya Mungu, katika haki ya Mungu. Asante Yesu, kwa sababu umeahidi, umetenda na utaendelea kutenda. Tunakushukuru katika jina kubwa na tukufu la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Hata Yesu arudipo. 283, naanza na sehemu ya pili. Na kipofu yule jina lake Bartimayo. Na kipofu yule jina lake Bartimayo, aliposikia Yesu yu karibu, kwa imani akaomba, akapona kwa neema. Na furahi kwa kuimba Yesu yeye yule.
Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru wewe, tunasifu wewe kwa mambo yote ambayo imepita hapa katika kanisa. Ee Mungu Baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya neno, tunashukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wote waliosoma na wale wote Baba ambao hawakuwapita. Tusaidie yote Baba, utusaidie kujitoa kiroho, moyo na mwili, tukijitoa inatakiwa kutoa zaka na sadaka katika jina lako Yesu, tukikubali kujitoa kwako kama sadaka takatifu inayokubaliwa na wewe. Bwana, bariki kazi yako, Bwana bariki kanisa lako katika jina la Yesu Bwana. Na kama tunaondoka, uondoke pamoja na sisi, na jina la Yesu liendelee kusifiwa katika uwezo na nguvu ya jina la Yesu Bwana. Amen.
Je, mmeshota? Kesho tena baraka zingali nyingi. Tunasema asante kwa mtumishi wetu na tuendelee kumwombea Mungu amtie nguvu zaidi na zaidi kwa kazi yake, na awabariki nyinyi wote. Turudi kwa amani, tuamkie tena kesho. Kesho ni siku ya sita, labda tungefika tena tuanze kuomba. Turudi kwa amani.
Dans la prière, dans la foi, la victoire quotidienne.
Bwana, yote yaondoke.
Kwa jina la Yesu na kutupatia
Haleluya, katika utukufu na uwezo wa jina la Yesu.
Bwana, kubali Roho wako Mtakatifu aje naye utukufu wako uonekane hapa jioni ya leo.
Haleluya. Oh Yesu Bwana. Haleluya, haleluya.
Mungu, nitakupea neno litakalolishwa, liwe neno kutoka kwako, liwe neno ambalo linatoka ewe Mfalme.
Haleluya. Yesu Bwana.
Tunakushukuru sababu utatubariki, tunakushukuru sababu utatenda kazi yako ndani yetu.
Haleluya, Yesu Kristo.
Jina lako libarikiwe.
Jina lako tukuzwe Bwana.
Amen.
Amen. Oh Yesu, sifiwe sana. Haleluya, haleluya. Oh, asante Yesu. Haleluya. Oh Yesu Bwana. Oh, tujaze Bwana. Oh, haleluya Yesu. Haleluya, haleluya. Oh Yesu, yote yafanyike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana ufanye kazi yako. Bwana ufanye kazi yako. Bwana ufanye kazi yako. Na mtumishi wako muvike mara tena, muvike zaidi na zaidi, ili awe chombo mikononi mwako, ili taifa lako, ili kanisa lako lipate fundisho tena toka kwako. Watu wasikie kwamba Bwana uliwatembelea katika jina la Yesu.
Manunguniko kanisani, na vinaleta manunguniko hata leo, vikiwa vyeo vya kugawanywa vinaleta manunguniko. Wamoja wanasema kanisa linakuwa la wafulani tu, ndio wanakuwa wazee wengi, ndio wanakuwa washemasi, ndio wanakuwa wanani ndani ya kanisa, sisi wengine hatujulikani. Wengine wanaweza kusema cheo fulani kinakuwa wa fulani tu, ndio wanapangana katika cheo, labda kugawanya vitu fulani fulani. Watu wengine wanasema wamegawanya kwa jamaa zao, wamegawanya kwa ndugu zao. Mambo mengi yanaleta manunguniko katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo mambo ya kugawanya tungeiweka katika mikono ya Mungu. Mungu atusaidie kupata roho nzuri ya kuweza kugawanya vitu sawa sawa. Ilileta manunguniko kwa kanisa la kwanza, na tumeisikia mengi sana, tunaisoma katika Matendo sura 6, na manunguniko ilikuwa katika Wayahudi wa Kiyunani. Wamekusanya vitu pamoja na wengine, walikuwa ushirika pamoja na wengine, lakini ndani ya kanisa wale waliokuwa wakigawanya walikuwa na roho ya ubaguzi. Ilianza kuingia polepole, kuona jamaa zao tu, kuona wajane wao tu, kuanza kudharau wajane kabila lingine. Inafanyika mara nyingi, na hii tufanye ange nayo, maana inaweza kutupata sisi pia. Katika makanisa yetu tunaingia na watu mbalimbali, wale wanaotoka milimani, wengine wanatoka makabila fulani, labda kabila iliyodharaulika zamani, lakini Mungu anaendelea kuwaokoa. Wanaingia kanisani, ijapo hawajulikani zaidi, lakini wakati wanapokwisha kuwa kanisani mwetu wanakuwa na heshima kama sisi. Haleluya! Kwa hiyo katika kanisa la Mungu hakuna mtu wa kabila fulani anayetoka Ijwi, anayetoka fasi fulani, au alitoka Manyema, au alitoka Shaba Kasai. Sisi sote tukiisha kuwa katika kanisa tunakuwa umoja na ndugu katika Kristo. Unasema amen? Ni hii ndio maana inahitaji tuongozwe na Roho, tujazwe Roho. Mashemasi wenye kugawanya mikutano, vyakula vya mikutano, wajazwe Roho. Wasipojazwa Roho watakuwa nakata kabugali kaivi, wanawapa bape bale, bape bale kule. Ule naye alitoka wapi? Hatumuyu wake mwa hii kanisa, mpe kazi. Hii ni hali ya hatari katika kanisa la Mungu. Ni magawanyo ilileta manunguniko. Mfanye ange katika magawanyo. Tunakusanya mali, tunakusanya mali ya upendo, tunaweza kuikusanya kwa vyakula fulani fulani vya mikutano, lakini katika mkutano wa moja wanasema nilitoa mali yangu sikukula kama vile wanavyopaswa. Inaleta manunguniko. Ilileta manunguniko zamani, lakini habari ilifika kwa mitume, wamekwisha kutulia, wanakaa katika maombi, wanakaa katika kuomba Mungu, kumsifu Mungu, kusoma neno lake. Hii ninataka kusema kweli, katika kanisa kila mtu ashike huduma yake aliyopewa na Mungu, aliyopewa na Roho Mtakatifu. Mitume walikuwa kimya, wametulia, wanachunguza neno la Mungu, wanaliangalia kanisa, Wanatazama mapenzi ya Mungu, habari inawafikia. Kuna manunguniko. Ni nini? Wayahudi wa Kiyunani wananungulika kwa sababu ya wajane wao, hawakupata misaada sawasawa. Wayahudi wanawapunja, wanawapunja. Kupunjana ni hatari. Kupunjana kunaweza kutosha baraka ya Mungu katika kanisa. Kuangaliana vibaya, kubaguana, tuache ya kubaguana katika kanisa la Mungu. Ikiwa unakuwa na roho ya kubagua watu, tosha, maana kanisa ni la Yesu Kristo, tunatumika ndani kwa neema sisi sote. Mitume wenye kutulia, wenye kushikwa kiroho, hawakusema maneno muwalete hapa wasambe, tukate maneno tuwaulize ni kabila gani, walitoka wapi, waliokokaka namna gani. Hapana, walisema sisi hatuwezi kuacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Chagueni watu saba wenye kujawa na roho na hekima, muwaweke katika kazi hii. Haleluya! Ni hivi, wale wanaoishi katika kusoma neno la Mungu wanahitaji kuwa na amani. Bila amani kanisa haliwezi kutembea vizuri. Ikiwa wazee hawana amani, hawasikie kanisa linakuwa umoja na ushirika, watashindwa kuliongoza. Maana Wakristo wanakwenda huko na huko, Wakristo wanaleta habari za huko na huko, wanaingiza ndani ya kanisa. Kanisa linakuwa potopoto na habari nyingi. Wazee wasipokesha na kukaa katika maombi, kuwa katika roho, kuongozwa na Roho wa Mungu, watashindwa kuliongoza kanisa. Hasa kanisa linaanza kuongezeka watu, vile watu wanaingia, kila mtu anaingia na desturi za kwao, kila mtu anataka kufanya mambo yake, lakini tuongozwe na Roho ili kanisa la Mungu liwe katika ushirika na umoja. Haleluya! Ikiwa watu wanatoka nje kuingia kanisani, wanakutana, kanisa linakuwa na umoja, linakuwa na moto wa Mungu, linakuwa na baraka za Mungu, watashindwa kuingiza mambo yao ndani. Lakini wakikutana, kanisa linakuwa kama nyumba tu, wataingiza mambo yao ndani ya kanisa na tutashindwa kuitosha. Mungu atusaidie sana. Basi mambo ya kugawanya ilipangwa vizuri. Walichagua wale waliojazwa na Roho, wale waliokuwa na hekima. Kwa hiyo ninataka nikueleze leo magharibi. Wengi wanasema mimi niko wangu shemasi, kazi yangu nafagiaka kanisa, sina kazi ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini ile kazi ya shemasi unayofanya ni kazi nzuri, ni kazi ya Mungu, inahitaji uongozwe na Roho. Maana wengi wanaleta watoto wao kanisani, watoto wanakojoa ndani ya kanisa. Ninaona mara nyingi wamama wenye kufagia kanisa wanateswa sana, wanakutana mikoyo ya watoto kanisani, na ikiwa hawakujazwa na Roho watakuwa na manunguniko, watakuwa na masemi mengi. Niliona zamani sana mashemasi na mula walipanga watu kanisani. Niliona shemasi moja alikuwa na kamuti kake karefu sana, anatembea nako kanisani, iko nakwenda naangalia. Basi mtoto iko analia, anatuma kale kamuti kake, anapiga mama wa mtoto kukichwa pa, anamwangalia na macho ya makali kumwambia kidole alitoka, toka na mtoto wako. Nilishangaa. Baadaye niliuliza yule shemasi, ile muti ni ya kuchunga watu, ni ya kuchunga ng'ombe? Hapana, wanakuwa na kiburi. Wale wamama hawataki kutii, maana Roho hakuwa ndani yake. Alitaka aongoze kanisa la Mungu na muti na fimbo, aketishe watu na fimbo, na ili hata Mungu atusaidie hata mashemasi wetu wajazwe Roho. Haleluya! Mashemasi wa kanisa la kwanza walijazwa, hata mashemasi wa hema walijazwa, si wazee tu, hapana. Kama tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura 30 na 35, tunaona walikosa mtu wa kuchora vitu, wa kuchora vitu vya miti vya kuweka katika hema. Biblia inatueleza ya kwamba Mungu alimwambia Musa, na mtaja kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, huyu atajazwa na Roho apate kuwa fundi wa kuchora vitu vya kuchora. Alijazwa Roho. Kazi yote ya Mungu inahitaji Watumishi wake wajazwe Roho. Haleluya, haleluya! Tujazwe Roho, tusikie nguvu zote za kiroho. Tukijazwa Roho katika ule umoja wa kushuka shirika, kuona kanisa la Mungu ni kitu kikubwa, pata neema kutumika ndani, nikiwa mchungaji, nikiwa mhubiri ndani, nikiwa shemasi, nikiwa mzee, nikiwa Mkristo, sisi sote ni umoja katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya! Mungu ujazwe Roho. Kanisa likarudia na hata makuhani wakaitii ile imani. Haleluya! Wakati neno la Mungu linaenea, neno la kweli, neno lenye kuongozwa na Roho Mtakatifu, hata wakubwa wa nchi wataona ile ndiyo kanisa la Yesu Kristo. Ile ni wazi, imeisha ifuata siku nyingi. Kulikuwa magumu fulani ya kuhesabu madini kwa nafasi tunakotaka, waliweka madini kumstari, walianza kuangalia kanisa kwa kanisa, watafute kanisa gani la kweli. Lakini watu walio wengi walisema, mkitaka kanisa kweli mwende pale kwenye wanapigaka ngoma, pale kwenye wanapigaka ngoma ndio kanisa la kweli. Na kanisa ni mengi. Kanisa la Yesu Kristo linatoa nuru ya Roho Mtakatifu. Makuhani wakaitii ile imani. Tunakuwa na makuhani wa Injili. Wakati kanisa linajaa baraka, linajaa moto, linajaa nguvu, kweli ninaamini ya kwamba watu wa mji wataijua lile ni kanisa la Yesu Kristo. Nilikuwa Lubumbashi wakati mmoja, ule wakati nilienda kufanya mikutano kule, niliona siku moja watu wanatafuta wapi, mkuu mmoja alikuwa mgonjwa, walitafuta wapi watampeleka kwa hospitali gani au kwa kanisa gani kuombea. Walichoka na mahospitali, walitafuta nafasi yote kuuliza kwa kanisa gani tunaweza kubeba huyu mgonjwa. Ni mkuu mmoja wa leta alikuwa mgonjwa sana. Kanisa nafasi fulani, wanasema tulishafika kule mgonjwa, kanisa la Garagaze tulifika kule hakuna mgonjwa hakuweza. Walikaa kimya. Mtu kijana alisema kuna nafasi moja ninajua kuko kanisa la Mungu kweli, kwa maana wakati wa zamani kidogo Jepere moya alifunga mhubiri wa lile kanisa. Wakati ule mhubiri alisema, unanifungia nini? Sasa ninakufunga kama unasema unacheza na mimi utaona. Alianza kumpiga jido, alikamata ule mhubiri apige jido, mtandike kipande cha chini. Aliponyosha mguu kusema pige kipasi, mguu ukachelewa kule. Anapima kukokota, haiwezekani. Anaanza kulalamika, wenzake wanasema leo unapata maneno, uchoke kuchokoza watu wa Mungu, leo mguu wako una. Wenzake wakakimbia wakamwacha na lao barabara. Mhubiri alisimama kimya pale, iko anamwangalia, anasema kitu gani hiki kinafuata huyu kijana? Kijana kumbe wanaenda kuita wakubwa wao, wakubwa wanafika wanakutana ule baba yuko pale mwenye kupigana na jido, anaisha lala chini, mguu wote unakuwa sawa Mungu. Alianza kusema tangu kumpiga jido ndio mguu unakwama haurudi. Yule mhubiri walimkuta pale, alianza kuwahubiri neno la Mungu, aliwaonyesha Yesu kwanza. Alisema sina kitu lakini nina Yesu. Wanasema ndio, tunajua ya kwamba ni Yesu tunafuata sasa, hakuna kitu kingine kufanya. Basi ule mkubwa alikubali Yesu, na huyu mhubiri alimwekea mikono kumwombea juu ya magonjwa yake, juu ya hali yake, juu ya maisha yake. Alikuwa amekwisha konda mifupa na hawezi kusimama, mifupa ya mgongo imeachana. Mara moja alisimama wima na mifupa ya mgongo ilirudia kwa nafasi yake. Haleluya! Watu wote walijua ile kanisa. Biblia inatueleza ya kwamba neno la Mungu likaenea